Sekunde. Jiulize kweli unamtegemea Mungu? Na usijibu haraka haraka, kwa sababu tutajueje unamtegemea Mungu unapopita kwenye mapito magumu? Na mashauri yanakuwa mengi. Huyo anasema nenda kwa fulani, yule mganga kiboko. Umenielewa? Kwa sababu changamoto zinapotokea ndio imani inapimwaga, na ndio uthabiti wako wa kumpenda Mungu unatokea pale. Sasa hivi huwezi kujua uimara wa gari, tunajua likipita kwenye njia mbovu na tope ndio tunajua gari ni gari kweli. Sasa ukitafakari, hata ukiomba utagundua mimi ile stability ya kumtegemea Mungu haipo. Ukitubu afu unashangaa ule moyo unaingia ndani yako. Amtegemee Bwana ni kama mlima nani ambao utatikisika hata milele. Sasa nataka leo mwambie Mungu, nipe neema ya kukutegemea wewe, kwa sababu tuko viungoni, changabaridi zipo na lazima zije, kwa sababu kanuni ya maisha lazima upite kwenye moto. Kupita kwenye moto ni kanuni. Ndio maana Mungu anasema tulipopita kwenye moto, moto haukufanya nini? Haukugarikisha. Maji huwa yanakujaga. Anasema lakini hata maji mafuriko yalipokuja hukufanya nini? Hukugarikishwa. Sasa lakini muombe Mungu, mwambie Mungu, nipe neema na ufahamu wa kukutegemea wewe, kwa sababu hakuna aliyemtegemea Mungu alifeli, hayupo. Hayupo. Uko tayari? Kwa lugha nyingine sasa turejeshe nguvu ya kumtegemea Mungu au akili ya mapinduzi. Yaani unamwangalia Mungu peke yake. Mimi Bwana namshukuru sana mwalimu wangu ambao pia ni mwalimu wako wewe kupitia mimi. Aliwahi kumwambia Mungu, akamwambieje mjumbe, akasema mimi Mungu nakutegemea wewe peke yako. Nikipotea utajua wewe mwenyewe, lakini mimi nakuamini. Unajua kitu ni nzuri sana. Mimi nikikumbuka zile nukuru, sasa mimi Mungu nakutegemea wewe peke yako. Ndugu zangu wamenikataa. Sasa mimi nakuangalia wewe peke yako, najikabidhi kwako. Nikipotea wewe ndio utajua. Japo jua na japo jua najua wewe hujawahi mtu. Ungekuwa umewahi kumpoteza yeyote, na mimi ningekuwa na wasiwasi. Sasa akasikia kutiwa nguvu na akajenga imani. Nataka tumtegemee Mungu. Amina kubwa. Kuna mahali unapita huoni ndugu, huoni rafiki, huoni rafiki, huoni nani. Huoni hata yule alikuwa anasema nakupenda, haonekanagi. Na kufundishi kitu nielewe ninachokuambia. Unayozoea utataka kutiwa moyo. Kutiwa moyo ni vizuri. Kuna wakati huoni wa kukutia moyo. Na ukitaka kujua muulize Daudi. Kuna wakati alikosa kumtia moyo, akajitia mwenyewe moyo kwa Bwana. Mfalme Daudi, hujui alikuwa na wasaidizi, hata wale wapambe hawakumtia moyo bwana mkubwa. Sasa nikajitia moyo kwa nani? Kwa Bwana. Alishinda kushinda, na utashinda katika jina la Yesu.